Let me talk to my fellow men. Hear me. Hivyo umegundua makanisani wanawake ni wengi sana kuliko wanaume. I tell you this, tupo kwenye kizazi kibaya sana ambapo wanaume kama hawatokuwa makini, ajenda za Mungu kwenye maisha ya watoto, ajenda za Mungu kwenye maisha ya familia zitakuwa zinapita kwa wanawake. Tukiwa tunaangalia hivi, sehemu yetu kwa Mungu ya kusimama kuongoza familia itaondoka. Sio kwa sababu Mungu ameamua, no. Mungu hafanyi kitu kwa hasara. So when you go to churches, ukienda makanisani, wanawake ni wengi sana kuliko wanaume. Why? Women, they carry a burden. Wanabeba mzigo wakati wanaume wana relax. Sikiliza wewe, kulisha familia haitoshi, kulipa ada haitoshi, kulipa kodi haitoshi, kuleta mahitaji ya nyumbani haitoshi. Rohoni, kufunika familia yako, kutunza familia yako, kulinda familia yako as a man, that is your responsibility.
Amen.
So ninakusihi kwa jina la Yesu, usijisifie tu, I'm a man, I am a husband. Oya, pray. Pray for your wife, pray for your children, cover them. Mwanaume yoyote kwenye nyumba yoyote, kabla kujatokea tatizo, anatakiwa ajue kama umeokoka na ni mtu wa rohoni, ulifungishwa ndoa kwenye madhabahu ya Mungu. Anything that the devil wants to do, tries to do or doing, you must know. Kwa hili mwanamke, una kila sababu ya kumlaumu mume wako. Where were you? Tunafundishwa kwamba jukumu la mwanaume cha kwanza kwa familia yake ni kufanya nini? Security, kulinda. Sawa. Unalinda wezi, unalinda heshima, unalinda watoto. What about their spirits? Who is doing it? Wanaume wamewachia watu wa Mungu. Alafu wanawake wakikimbilia madhabahuni, wanaume na ndevu zao na sauti zao nene, wengine na vitambi, wanawasiriba, wanawasema vibaya, wanawavunja moyo. Alafu huyo mchungaji wako, shut up. I'm a man, so I know. Sisemi hivi kwa sababu I'm a man of God. Mwanaume kaa kimya, mwache. If you cannot do it, let your wife do it. Mwache amsogelee Mungu. Wewe si uko busy na mabiashara, unakimbizana na maisha. Mwache huyu basi afanye. Lakini hata kama unamwacha afanye, narudia tena, nafasi yako ya kuishikilia familia yako in prayer haiwezi ikakaliwa na mke wako. It is not enough. That one is a helper. Mtu anayesaidia anamsaidia mtu anayefanya kitu, not somebody who does not do anything. I pray for you if you are a man. Ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakurehemu.
Amen.
Lakini return, rudi kwenye nafasi yako as a man of the family. Mtu mmoja atasema, kiroho kivipi? Kwa nini ulienda kufunga ndoa madhabahuni? Huh? Why? Kwa nini ulikuja kuwapa madhabahuni mpaka kifo kitutenganishe? You began that thing. Hiyo familia ulianzia rohoni sana. Ulianzia in the presence of God. Watakatifu walikuwa wanashuhudia what you were doing. Alafu leo unajitoa. Mama akikimbilia madhabahuni na sadaka zake na maombi yake, anamtafuta Mungu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, wanaume wanakasirika. A wise man, ukijua huwezi, unamwacha mama afanye and then unamsupport. Make sure you go to church. Angalau basi hakikisha. Why didn't you go to church? You are irresponsible. Wewe unaona ni sawa tu. Sasa atakusaidiaje? Wewe you are powerless. Mke naye powerless. Who will help who now? Narudia tena, tupo kwenye kizazi kimoja cha ajabu sana. Binti zangu, naomba niwaambie ukweli. If that man is not praying, if that man is not fearing God, asikuoe. You will suffer. You will suffer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakupe rehema.
Amen.
Mungu akakupe rehema.
Amen.
Mungu akakupe neema.
Amen.
Lakini chukua hatua ya kurudi kwenye nafasi yako. Protect your family even spiritually. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.